Dunia wengi wanamkumbuka. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa wadogo, wakati unasikiza dud dud dud. Hii ni taarifa ya habari kutoka KBC. Bila shaka wakati huo ungesikiza katika kila habari lazima itangulize na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Wakati huo wanamzungumzia sana, lakini hatima yake imefika sasa. Taifa la Kenya linamwomboleza baada ya yeye kuhudumu kwa muda mrefu. Najua kwa wale ambao wamezaliwa mnamo mwaka 1999 huenda ikawa ni history tu unakumbuka, kwa sababu hukumuona Moi wala umjui, na najua kwamba mwelekezi wangu Mary wakati mmoja amesema kitu kimoja, utagundua kwamba wale watu wataweka status kuhusiana na Moi ni watu wa 2000 na ni masuala mengi ambayo yatazungumziwa. Tuangalie kuhusiana na watu ambao wanazungumzia kupitia Twitter. Former President Daniel Toroitich arap Moi is dead at 95 years of age. Moi was the man who ruled Kenya with an iron fist, yet he became political idol for young politicians. Alafu anasema kitu kimoja kwamba tingiza gitole. Ya wakati huo Moi alikuwa anazungumza sana. Life can be so illogical at times. Today I'm crying for the person who taught me how to laugh. You meant everything to me. Rest in peace, Moi. Naamini kama unakumbuka hii ni wakati huu KBC ilikuwa inapeperusha matangazo yake kuhusiana na taarifa zote zile. Rest in peace mzee, it's sad day indeed. At Bruno Ferro, at Daisy Kenyan, former President Daniel Toroitich arap Moi is dead. Rest in peace mzee. As a child, a pupil at primary school, that is at Benjamin Wafula. As a child, a pupil at primary school in Mombasa, I had the privilege of performing of President Daniel Toroitich arap Moi more than a dozen times during and after other national celebrations at the Mombasa Municipal Stadium. Wakati huu natafuta sasa kupata kutoka kwa wanasiasa ambao wamezungumza. Je, mpenzi mtazamaji, unamkumbuka Rais Moi kuhusiana na nini? Najua sasa hivi kama wewe ulipata maziwa yake Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi wakati huo, itakuwa ni vema unieleze kupitia 22047, vile vile kupitia Twitter ni @TV47KE, @Sefan3, @TerereManuel, Facebook ni @TV47Kenya. Tuzungumze, tujadiliane kuhusiana na kuaga kwake Rais mstaafu Daniel Moi wakati huu miaka 95. Yeye ukumbuka kwamba aliingia katika mamlaka kama makamu, baadaye alikuwa mwalimu katika historia na baadaye akaingia katika siasa mnamo mwaka 1955 ambapo alibuni chama cha KADU akiwa pamoja na Ngala, lakini baadaye Ngala naye wakaombwa na rais mstaafu hayati Kenyatta wakati huo, baada ya Kenya kujipatia nafasi ya kuongoza mnamo mwaka 1963, kunradhi, na wote wakaingia katika chama cha KANU. Kisha baadaye alipatiwa nafasi ya kuwa makamu mnamo mwaka 1967 na wakati huo huo akatoa uongozi vile vile kuwa makamu, lakini alipoaga Rais Kenyatta, yeye alichukua nafasi Agosti 1 mnamo mwaka 1978. Kisha baadaye yeye akaingia katika siasa mnamo mwaka 1991. Rais Moi aliingia kutaka kuchaguliwa 1992, yeye akatoa ubingwa kama rais, akachaguliwa vile vile mnamo mwaka 1997. Kisha baadaye mnamo mwaka 2002 alibanduliwa mamlakani na hatamu hizo kutolewa na rais mstaafu Mwai Kibaki. Ni masuala ambayo tunafuatilia, lakini kwa sasa nikupeleke moja kwa moja kwa mwenzangu Corazon Sefan ambaye kwa sasa yeye yupo ange na wachanganuzi wadadafuzi wengi ambao najua walishughulikia pakubwa kuhusiana na maswala. Mike yuko hapo, anajua yeye alikunywa maziwa ya Nyayo. Mark Vivian vile vile, naamini kwamba ni mambo mengi watazungumzia na peperusha kwako Corazon kwa sasa.
Shukrani sana Emmanuel Terer, naambiwa kwamba leo ulishikamana kule barabarani ukafika wakati wa baadaye sana, lakini
Garden City kuna msongamano mkubwa hakika.
Naam, natarajia basi barabara zetu zitaweza kupata nafuu. Shukrani sana Terer. Terer, mimi ukweli kabisa ni kwamba naumizwa na kifo chake Rais Moi, na haswa kwa sababu nilikuwa natarajia kwamba tutaona msimamo wake kuhusiana na kampeni ambazo zinaendelea kuhusu BBI.
Naam, bila shaka, lakini kuna kitu kimoja nataka irejee katika taifa la Kenya.
Kutokuwepo rais asikuwe na mtu ambaye anaweza cheza na watu, akuwe ni mtu wa msimamo kama Moi. Moi hakuwa anataka mchezo, kama unapita laini yake keshowe utasikiza kwamba umefutwa kazi. Kama uko barabarani unasikiza idhaa ya KBC ikipeperusha matangazo kwamba waziri mmoja ameondolewa mamlakani akiwa kwa gari.
Wengine walisema kwanza kwamba hayo hayakuwa mazuri sana ya kutajika, kwa sababu walikuwa wanatarajia kwamba demokrasia ingelifanikisha jambo kama hilo kwa njia tofauti. Lakini Emmanuel Terer, wacha tuwape wachanganuzi tuweze kusikia yao ni yepi kuhusiana na kumbukumbu zake Moi.
Naam, bila shaka.
Mtazamaji, kumbuka kwamba tutapokuwa hewani moja kwa moja kumbukumbu zako ukitumia nambari ya SMS 22047 na pia kule mitandaoni. Lakini tunao wachanganuzi, Michael Leo ambaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, karibu sana. Ninaye Sigar Gumba ambaye ni mwanachama wa ODM, sijui kama alibanduka, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Kisha nina Mark Vivian Vincent, mwanasiasa kule maeneo ya Kibra, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Welcome gentlemen.
Asante.
Mike, nitaanza nawe.
Yeah.
Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, asubuhi mzima nimekuwa nikitaja jina lake kisha nataja jina lake Jomo Kenyatta kwa sababu nawapatanisha nawaweka kwa kiasi kimoja, nafasi moja. Nikipiga picha yake Moi naona picha yake Kenyatta kwa pamoja. Kumbukumbu zako na ni lipi ambalo unaweza kusema kuhusu Rais mstaafu Daniel Arap Moi?
Asante sana Corazon kwa kunikaribisha kwa hii kipindi. Ni kama ulikuwa umejua ya kwamba Nyayo ameenda, sababu naona mavazi ni nyeusi ama na namna gani?
Nilikuwa ni kama moyo wangu nakwambia tunaomboleza kabisa, tunaomboleza.
Kwa hivyo ulikuwa na habari mbele yetu si zote.
Sitasema. Naam.
Aliyestaafu rais marehemu Daniel Arap Moi, kumwomboleza ni ngumu kwa sababu alikuwa na kumbukumbu tofauti kwa kila mtu.
Sasa ni marehemu. Naam.
Mtu yoyote utamuuliza atakwambia kitu tofauti sana juu ya Moi. Wengine wanamuona kama dikteta kubwa sana aliyekanyaga watu wengi. Kuna wale ambao walipoteza hata maisha yao akiwa uongozini
Ni visa kama hivi ambavyo ukipiga picha vinaleta taswira ya udikteta wake.
kabisa. Kuna wale ambao hata ukisoma mtandaoni, kuna wale ambao wanasema sasa zile kesi za wale wote ambao walienda wakati alikuwa anaongoza nchi hii, sasa hizo kesi sasa zianze. Kuna wale ambao wanamuona kwamba aliweza kuweka Wakenya pamoja miaka 24 na miezi 10 bila civil war. Na unajua hiyo haikuwa rahisi katika continent la Afrika kuweka nchi pamoja miaka hayo yote, kwa sababu continent la Afrika ilikuwa na mambo mengi sana wakati Moi alikuwa rais. Hata Uganda serikali ilipinduliwa mara ngapi wakati Moi alikuwa rais? Mara mingi sana. Congo ilikuwa na maneno, Central African Republic ilikuwa na maneno, isipokuwa Tanzania peke yake. Sasa kuna wale ambao hawakusikizana sana na Nyayo kwa mambo yake ya vile Emmanuel Terer amesema hapa, katika uongozi wa Nyayo, kama haukuwa unafuata mambo yake, it ended up very badly kwako. Na unajua hiyo inamaanisha kwamba hakuwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia kabisa mambo ya human rights ya wengine, hakuwa anaheshimu rights ya watu wengine. Lakini tumuombeleze tu, sababu alikuwa rais wetu na alikuwa rais wa pili na ako katika historia. Love him or hate him, ako tayari kwa historia.
Naam.
Sawa sawa.
Jina lake limeingia kwenye kumbukumbu nzito zaidi. Sigar Gumba, rais marehemu sasa, Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi.
Nachukua hii nafasi kutuma rambirambi zangu kwa familia ya marehemu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Daniel Moi kwa kupita kwake. Ni kwa uwezo na upendo wa Mwenyezi Mungu, tuseme kila mtu. Lakini alikuwa statesman because wakati alikuwa rais, Kenya was in a transitional stage from our first president now moving forward. Kwa wakati huo we had the second president after independence, so the nation had to move forward. Na kwa wakati huo there are other things that he had to stick on as a leader And as a symbol of unity. But again, kwa huo mtindo kuna wale ambao kwa njia ya udemokrasia ilibidi tu wapinge, kama Mheshimiwa Raila Odinga, kwa kuwa yeye alikuwa anaongoza kikundi cha kuleta udemokrasia. Ndio maanake wengine hata wanasema kufikia 1982 alijaribu pamoja na hao wengine something ambayo haijathibitishwa, lakini it was a process seeing that the president ambaye tulikuwa tumemweka already he was on one channel, hakuwa ana support or he wasn't that tolerant to a bit of some dissenting voices. So in that process, I see Moi as such a person who was principled. Na again ilifikia wakati hapo mwishowe kama karibu anaondolewa mamlakani, alirudi akawa yule mtu sasa unazaona ni mtu anarudi chini, ni mtu is like he could really have conscious of the things that he did, either wrong or bad, either wrong or right. Sasa aseme ya kwamba kama nchi, kama nilikukosea, you can see that dynamic of a leader ambaye is very strong and very abrasive at one time, na kuna wakati ikifika pia anasema nchi ni muhimu kuliko mtu yeyote, hata kuliko kiongozi yeyote. Acha nikwambie, even if or as much as people may say he was a strong dictator, yes, we didn't like him for that, I personally. But rasilimali za serikali zilikuwa zinafikia wananchi wa kawaida. Tukiwa wachanga, maziwa yalikuwa yanaletwa shuleni, watoto wanakunywa. Tulikuwa tunahisi ya kwamba serikali inajua kuna watu pale mashinani, watu wa kawaida. It's opposed to the current system whereby you see that we may be trying or thinking that we are rallying on a democratic process, but again sometimes there are people who squander the wealth. So the gap between the common wananchi na wale wa juu is very, very big.
It's quite big. Naam, shukrani sana Siga, shukrani sana.
Yes.
Mark Vivian, kumbukumbu zako za marehemu Daniel Toroitich arap Moi.
Asante sana Corazon. Kwanza kabisa ningependa kutuma habari zangu za makiwa kwanza kabisa kwa jamii yangu, mamangu na babangu, maana pia wamempoteza mwanao ambaye ni ndugu yangu anayenifuata katika hali ya kutatanisha kabisa, aliuliwa tarehe 30. Na pia ningependa kutuma risala za rambirambi kwa hayati mzee Moi. Binafsi mimi namlimbukizia sifa kedekede mzee marehemu Moi, maana kwanza kabisa nilibahatika ama nilifurusika kuingia katika ikulu wakati Moi alikuwa rais wakati huo, na sijui nilifurahia sana ama nalipendezwa na yale mazingira nalokuwa ndani yake, kwa sababu nalikuwa mtoto ama nilikuwa mtu mdogo, ambapo ni tofauti sana na jinsi vile mambo yanavyoendelezwa ikulu wakati huu. Jambo lingine ambalo ningependa kusema katika uongozi wa Rais Moi ambao ulinipendeza mno ni kwamba ijapo watu wanaona kwamba alikuwa ni mtawala wa kimabavu, alikuwa ni mtawala wa kiimla, lakini utapata kuona kwamba mara kwa mara watu ambao aliweza kukinzana nao ni wale mababe, si mwananchi wa chini. Maana watu wengi wangelipenda sana kujilimbukizia mambo ambayo hayafai. Hapo ndipo rais ambaye ni marehemu Mzee Moi angeweza pia kuonesha ubabe wake na kusema kwamba taifa inapewa kipaumbele ama wananchi wa kawaida, umma inapewa kipaumbele kufanya hivi na hivi. Lakini tunapokuwa na rais katika majira tuliomo, ya kwamba neno lake halina uzito. Usemi wa rais kwa leo hii anaposimama katika vyombo vya habari atasema, akishamaliza kusema unapata kuna makundi ya watu yanasimama na kumkanusha. Unapata kuona kwamba inatia doa katika uongozi na katika kuelekeza taifa katika miundo msingi ya kupeleka taifa mbele. Lakini wakati wa Moi, iwapo alisema kwamba taifa tunachukua mkondo wa kushoto, pasi kubembelezwa, ukubali ukatae, tunaelekea upande wa kushoto, tunaelekea upande wa kulia. Na ndiposa nasema kwamba iwapo tutakuwa na rais, na ndiposa ningependa kusema jambo moja ambalo pengine umma hatuelewi ni kwamba rais wa nchi yoyote ile, si Kenya pekee, ana kitu tunachoita katika lugha ya King'eng'e ya kwamba the veto power. Kuna wakati rais anaweza amka na aseme ya kwamba ninataka taifa lichukue mkondo huu, maana huu ndio msimamo wa serikali. Hamna wa yeyote yule ambaye Anajitokeza kupinga. Lakini leo hii, je, uzito wa rais leo hii uko wapi?
Uko wapi?
Hamna. Na ndiposa pia nasherehekea sana, maana wakati ule tulipokuwa tunaambiwa kwamba kuna maziwa ya Nyayo yalikuwepo.
Naam, kuna watu ambao wanaheshimu haki za kibinadamu ambao wanasema kwamba wakati watu wana ruhusa ya kuuliza kiongozi maswali, basi ni demokrasia na ni bora zaidi kuliko wakati ambapo maagizo yake ni maagizo yasiyoweza kutiliwa doa ama kupinduliwa ama kupingwa. Lakini hayo kando kidogo. Mike, kuna maswala matatu ya msingi sana wakati ambapo Moi alikuwa akirithi mamlaka, kwamba tulikuwa kama taifa tukikabiliana na ukosefu wa elimu, tulikuwa tukikabiliana na umaskini, na tulikuwa tukikabiliana na njaa, pamoja na masuala ya afya. Tulikuwa tunajaribu kupata afya bora. Akawa mamlakani kwa miaka 24. Tunaweza kusema kwa ukamilifu kwamba Rais Moi chini ya mamlaka yake aliweza kuboresha ama kutilia mkazo masuala haya ya msingi.
Kwangu nikiangalia hayo masuala tatu, ukosefu wa elimu,
Naam. Umaskini, Naam.
umaskini na ugonjwa.
Masuala ya ugonjwa, health, yes.
Wajua, Nyayo aliongoza hii nchi wakati sio watu wengi sana walikuwa wanaelewa ni nini kinaendelea dunia mzima. Na watu wengi kwa vile hawakuwa wanaelewa ni nini kilikuwa kinaendelea
dunia nzima, ama yale mataifa ambayo yalikuwa yametawalwa na wakoloni.
Wajua, wakati wa Nyayo uliona pale Tulikuwa tuko tuna runinga moja KBC.
Naam.
Na ilikuwa ina, unajua hizo zinapendeza sana ndugu yangu mdogo Mark Vivian. Unajua, Hapendi, huyu anaunga mkono ile udikteta wa Nyayo na nampenda kwa sababu yeye anasema ukweli wake wazi.
Hapendi demokrasia.
Uongozi wa Nyayo ilikuwa ya ajabu. Mashule zetu hazikuwa ile style zilifaa ziwe, lakini haungekohoa wakati wa Nyayo. Hospitali zetu hazikuwa na dawa, hatukuwa na madaktari, hatukuwa na manurses, lakini haungekohoa wakati ile. Hata haungesema ya kwamba unataka mshahara yako iongezwe, ungeenda jela. Haikuwa rahisi sana wakati wa Nyayo. Ukosefu, hata umaskini, watu walikuwa maskini, lakini hakuna mtu angeongea wakati hiyo. Nashangaa sana ndugu yangu mdogo, nampenda sana huyu, lakini anasema ati Nyayo hakuwa anashughulika, hakuwa anafuruga wale wa chini, alikuwa anafuruga tu wale wa juu. Sasa najiuliza, wale wa juu hawakuwa
Wakenya,
wananchi wa nchi hii? Hawakuwa Wakenya ama hawakuwa na haki zao za kibinadamu?
No. No.
Lakini sitaki ajibu.
No, ni swali la balagha.
Hiyo ni swali tu, mimi naongea tu kivyangu.
Tutakuwa na mdahalo tu.
No.
Sasa because of that lack of exposure, hatukuwa na standards ya kuangalia kwamba elimu yetu imefika wapi na inafaa iwe wapi. Health status yetu hatukuwa na standards ya kupima ya kwamba tulikuwa wapi na ingefaa iwe wapi. Even poverty. Wajua, Nyayo ndio, wakati wa Nyayo ndio tuliona ka golden bag. Si ni ukweli? Na golden bag ndio ilifanya the power, the Kenya shilling, nguvu yake yote ilienda chini wakati hiyo. Kulikuwa na maneno mingi sana wakati wa Nyayo, ndio tuliona watu kama Jirongo na wengine wakakuja. Unakumbuka shilingi 500? Ile iliitwa Jirongo baadaye. Tuliona inflation ambayo haijawahi onekana nchi hii mzima wakati hiyo, na nguvu ya Kenya shilling ilianguka kabisa mpaka leo hii haijawahi simama tena.
Wengi Wanampa kongole kwa ajili ya mfumo wa elimu wa 844, ambapo wanasema kwamba wakati wake mfumo ile uliendeshwa ama ulianzishwa kwa mpango na utaratibu mzuri zaidi, na inaonekana kwamba hata yale masomo ambayo yaliwekwa pale yalikuwa yanaambatana na mahitaji ya nchi na jamii kwa wakati ule. Hivyo basi labda tuseme labda katika sekta ya elimu aliweza kutia fora.
Siwezi kubaliana na hiyo kwa sababu wakati wa Nyayo kama ulimaliza class 8, kama hukuitwa uende form 1, yako iliishia hapo. Afadhali saa hii kuna 100% transition, kila mtu anaenda kupata elimu ya mbele. Wakati wa Nyayo kama ulianguka form 4, kama haukuitwa university ya serikali, yako ilikuwa inaisha hapo. Afadhali siku hizi tuko na universities mingi na zinachukua watoto wengi na zinapatia watu nafasi ya kusoma.
Lakini Hivi vyuo vikuu vinazalisha ujuzi ambao tunahitaji kama taifa, kwa sababu wakati ule walikuwa wakienda katika vyuo vya kujifunza ufundi na yalikuwa yanaambatana na mahitaji ya jamii kwa wakati ule.
Hata hizo vyuo za ufundi siku hizi ni mingi kuliko wakati wa Nyayo. Siku hizi vocational training institutions, the TVETs, are more than wakati yake. Sawa sawa.
Na shukrani sana Sigar Gumba. The three main issues that he had to deal with, did he accomplish?
Acha niseme ya kwamba alijaribu kadri ya uwezo wake kama rais, kwa kuwa wakati huo uchumi wa Kenya bado ulikuwa chini kulingana na hali hata ya kimataifa. Unajua number of resources Just relax about that.
Uongozi wake pia.
In fact, from the beginning I have to attest that siwezi tu lalama ya kwamba Mzee Moi alikuwa kiongozi mbaya, kwa kuwa hata mimi mwenyewe mjomba wako mkubwa alifungwa na Moi, akakaa ndani vile Raila alikaa ndani.
Alikuwa anaitwa nani?
Nao ndio Mheshimiwa Peter Lieta, inajulikana kila mahali. Huyo ndiye alikuwa kigogo wa Ford Karachuonyo mzima. If you ask former MP Phoebe Asiyo, James Orengo, Paul Adhuao walifungwa na yeye. Lakini bado siwezi sema kwa mujibu ya hayo ati ya kwamba Mzee Moi hakujaribu.
Naam.
Huo ndio wakati, huo ndio wakati,
Alijaribu kwa kiasi gani haswa? Alijaribu kwa kiasi gani haswa tukizingatia masuala haya matatu?
So ndio maanake nasema huo ndio wakati ugonjwa wa ukimwi ulianza kuenea hapa nchini sana sana. Ndio maanake alisema anasisitiza mambo yote ya kupigana na ugonjwa wa ukimwi. Na kwa huo wakati alikuwa anahimiza wananchi na viongozi watu wajue huu ugonjwa uko, na ukiwa mgonjwa utakosa ule nguvu ya kutia bidii na kufanya kazi kwa ujenzi wa taifa. So in that process, just like as the political goodwill as he gave it, you can see that even if he didn't give a number of things materially in terms of resources, but with that goodwill, wananchi wenyewe waliona tuko na kiongozi. Again, Mzee Moi alisisitiza mambo ya maadili mema kwa jamii. Not that you just go to school for the sake of education. Not that you just learn.
Alisisitiza kwa njia gani?
Most of the time, he used to talk about anti-corruption. You see, even if you talk about Golden Bag, that was there by then.
But talking about it, did talking about it stop it? Was he able to stop it by talking about it?
Actually, it's the same person of which at that particular time, you see, even the resources that were there at that particular time, there were no number of programs that you can see now are at the behest of a number of leaders ambao sasa wanaweza tumia kwa njia zingine za ufisadi. But at that time, I can't say myself that alipigana na corruption so much, but by physical expression and as a matter of government statement, he could give that.
Naam. Sigar Gumba, pia tunaweza kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta amezungumza na akakemea sana masuala ya ufisadi, lakini hatuwezi kusema kwa ukamilifu kwamba inamaanisha amekabiliana na swala la ufisadi.
Yes. Rais Uhuru Kenyatta hajakabiliana na hali ya ufisadi kwa njia ambayo inafaa, lakini just public statement na threats at a number of times of which these things need action.
Kwa hivyo kama tunalinganisha kutumia matamshi na kukemea.
Na unapata ya kwamba wale ambao wanapelekwa kotini kwa tuhuma ya ufisadi, unapata wengi, tuhuma ya ufisadi, unapata wengi wao wakishaingia pale bado wanaondolewa.
Tuhuma.
Na unajua kuna wakati niliona state cabinet iliweka mkutano na judiciary kutafuta mbinu ya kuweka wale ambao wamepelekwa kotini kwa njia ya ufisadi wasipewe bond. But you know the same process, the law in itself, the state itself Cannot really, the presidential veto power that's there. Sometimes mi naweza sema hata rais mwenyewe kwa kiwango fulani is not deeply concerned into it, but just to show to the public that this is what we want to do. So more of it is like threats. But again naweza sema ya kwamba tofauti ya wakati huu na wakati ule, kila mtu, hii mambo ya ufisadi, at least mtu, even dissenting voices, kila mtu anaweza sema kile anafikiria na kwa njia ambayo inafaa.
Naam, shukrani sana Sigari Gumba. Kabla sijafika kwake Mark Vivian Vincent, mtazamaji, tayari ripota wetu Tony Mwirigi yuko pale. Tunangojea ama tunangoja kusikiza hotuba kutoka kwake Gideon Moi ambaye ni mwanake rais ambaye amefariki, marehemu Daniel Toroitich Arap Moi. Naam, Mark Vivian, najua kwamba umejitayarisha Kabisa.
Kabisa. Unajua?
Naam.
Unajua mtu kama alianguka mtihani asilaumu Moi. Na sitataja mtu. Sisi wale tulipita.
Kwa ajili ya asilimia kubwa sana ya watu ambao si eti hawakupita mtihani, Mark Vivian, lakini hawakupata nafasi za kwenda kwa vyuo vikuu.
Hapana.
Kwa ajili yao, kwa ajili yao, na toa, la hasha, si kauli yangu, tunazungumza kwa niaba yao pia.
Acha mimi niseme hivi. Hiyo ni kauli yako, Corazon.
Kwa ajili yao, toa mtazamo wako kwa ujumla. Rais Moi aliweza kukamilisha mahitaji ya kielimu kwa ajili ya kila mtu waliopita mtihani na hata wale ambao hawakupita.
Nitasema kwa 90% alitimiza Mzee Moi. Jambo moja kwanza najutia, vile ninavyojutia kwamba wabeberu waliondoka taifa letu mapema sana. Tungeliwacha wabeberu waendelee kukaa, wangekuwa wametutengezea nchi kama vile walivyotengeneza Afrika Kusini. Moi kung'atuka katika mamlaka, aling'atuka mapema sana. Najutia mno sana mi binafsi. Tungewacha Moi angalau anyoshe taifa letu kwa miaka mingine. Masuala ya kiafya. Wakati Moi alipokuwa rais wa taifa hili, ukweli ni kwamba hospitali kuu ya Kenyatta ilikuwa na sifa kedekede katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini. Ilikuwa ni hospitali ambayo ilikuwa imeheshimika. Lakini leo hii visa ambavyo tunasikia vinavyopatikana katika hospitali ya Kenyatta inatutia kiwewe wasiwasi. Jambo lingine tunapozungumza mambo ya masomo, hapo ndiposa tena narudia, mtu kama alianguka asitilie Moi lawama, ni yeye tu hakumakinika darasani, maana wengine tuliposoma wakati wa Moi tulipita na tukapata nafasi katika shule ya upili.
Mark Vivian, Bado nasema la hasha, la hasha, la hasha.
Ndio nataka nigusie hapo. Nataka nigusie hapo.
Tukubaliane hapa kwanza kwamba kila mtu katika taifa letu alikuwa anahitaji elimu ya kumwezesha kujikimu bila kutaja kupita mtihani ama kufeli. Lakini naja kwako, wacha tuweze kupata hotuba yake Gideon Moi, huenda basi ikachangia kauli yako ya kukataa demokrasia. Na mtazamaji, tuna